Mheshimiwa Tendega, jiandae Mheshimiwa Esther Maleko, jiandae Mheshimiwa Mtinga.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa ya kuchangia wizara hii ya kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naanzia na ukusanyaji wa maduhuli. Kama ulivyoona Mheshimiwa Naibu Spika, lipo tatizo la ukusanyaji wa maduhuli ambalo limeonyeshwa katika taarifa ya wizara, lakini taarifa ya kamati. Niungane na taarifa ya kamati kama walivyosema Mheshimiwa Naibu Spika, unaona kabisa wao walikadiria kukusanya bilioni 126.1, lakini wamekusanya milioni 600 tu, asilimia 0.48. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri, na waona bado vijana wana uwezo mkubwa kabisa. Hivi mmekwama wapi? Mtueleweshe. Mnakwama wapi kukusanya kiasi hicho, kiasi kwamba sisi hapa leo tuwapitishie bajeti nyingine wakati mmeshindwa kukusanya asilimia hiyo? Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia kabisa jinsi ambavyo wameweka makadirio ya mwaka 2023/24 ni bilioni 10. Basi wangeenda basi mweke makadirio hata iwe bilioni 1 ambayo mtaifikia kuliko kuweka bilioni 10 ambayo hamtaifikia kama mlivyokuwa hamjaifikia hiyo mlioifanya. Sasa Mheshimiwa Waziri, unapokuja hapa ni kuombe utupe maelezo. Nini kinaleta utofauti mkubwa sana huo wa ukusanyaji wa maduhuli? Ama makadirio hayako kiuhalisia, mnakwama wapi? Ningependa hilo uweze kuja na utuambie changamoto iko wapi, ama hamna uhakika wa vyanzo vyenu vya makusanyo. Mheshimiwa Naibu Spika, niende kwenye Tume ya Umwagiliaji. Mheshimiwa Waziri wakati anasoma taarifa yake, Mheshimiwa Naibu Spika, katika ibara ya 247 ameeleza kuwa tuna hekta milioni 29.4 zinazofaa kwa kilimo cha umwagiliaji. Zinazotumika sasa ni hekta 727.2 tu, ambayo ni asilimia 2.5 tu. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia katika hekta 29.4 tunatumia 2.5% tu kwa umwagiliaji. Ndio maana unakuta kwamba tunaenda kuagiza ngano nje, tunakwenda kuagiza bidhaa zingine kule, kwa sababu hatujaweza kutumia vizuri ipasavyo sekta hii. Na ukiangalia kwa mwaka wa fedha uliopita tulipitisha bajeti na tunamshukuru Mheshimiwa Rais aliongeza ile bajeti ikawa kubwa sana. Lakini sasa twende kwenye sekta ya umwagiliaji ilivyopata fedha. Katika mwaka huu tume iliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 257.5 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa umwagiliaji. Hadi Februari 2023, Mheshimiwa Naibu Spika, bilioni 46.687 tu ambazo ni sawa na asilimia 18 ndio zilikuwa zimetolewa kwa ajili ya kutumika.